Gani?
Ni muda mrefu.
Muda mrefu. Miaka mingapi?
Nafika hata 15.
15. Okay. Uligundua ukiwa Tanzania, uligundua ukiwa Msumbiji?
Nikiwa huko Msumbiji.
Msumbiji. Kwa sio Mtanzania, una zaidi ya miaka 15 huko Tanzania.
Hamna, nimeenda muda mrefu. Lakini wanangu wote wanasoma huko huko.
Umeenda muda mrefu umewazalia wanasomea kule.
Hapana huko.
Huku.
Kweli kwa mama natafuta.
Aona utafuta kule unaleta Tanzania. Kwa watoto wanasomea Tanzania. Wewe uko huku. Itakuwa Tanzania Mtwara hiyo au Tanzania Mtwara.
Mtwara.
Wanalima korosho au walimi korosho? Maana Mtwara sana korosho.
Nalima. Nalima.
Msumbiji unajishughulisha na nini?
Tunapambana shughuli ndogo ndogo tu. Kopesha kopesha nguo.
Kuna marafiki zangu wengi wanatoka Msumbiji wanaleta dhahabu huku. Dhahabu zinapatikana sana Msumbiji.
Zinapatikana.
Zinapatikana. Wengi nikiwauliza na mimi bwana, sisi tunaleta dhahabu kutoka Msumbiji ambao wanazileta Tanzania.
Soko lao kubwa ni
Soko lao kubwa ni huku.
kwa sababu bei za kule soko la kule na huku ni tofauti. Huku iko juu tofauti na kule.
Kule iko chini. Kwa hiyo inapatikana kwa wingi kiasi kwamba inakuwa iko chini.
Inapatikana
Katika kipindi cha miaka 15 ambao umeishi na VVU na ARV, unachukulia Tanzania, unachukulia Msumbiji?
Tanzania.
Tanzania. Kliniki unakuja Tanzania kila mwezi au kila baada ya miezi 6?
Kutoka Dar es Salaam.
Kila baada ya miezi 6. Na kipindi chote hicho ambacho unatumia ARV, hali yako ikoje?
Sijawahi kuona hali tofauti. Hali haijawa nzuri.
Okay. Unaweza ukawa na taarifa sahihi ya afya yako ambayo kutokea uanze unafuatilia vipimo na unaona maendeleo yako, au na wewe ni wale wanaosema wanaendelea vizuri na mimi naendelea vizuri, au mwenzetu umeendelea kidogo, unaweza ukasema hapa umepiga hatua, hapa kuna changamoto hii, hapa pako hivi.
Sijawahi kufuatilia, lakini sijaona mafanikio.
Hujawahi kufuatilia vipimo na wala hujaona mafanikio. Kwa nini hujafuatilia vipimo vya afya yako? Au bizi wa utafutaji au uelewa au kitu gani?
Basi, mimi nikishachukua dawa basi.
Unaondoka zako, unawahi biashara zako huko Msumbiji. Sawa sawa. Basi umepapenda sana Msumbiji, miaka 15 ukiwa Msumbiji, baada ya muda urejea Tanzania. Umemjuaje Msigwa wa Msumbiji huko?
Kupitia YouTube.
Ah, unafuatilia YouTube. YouTube kweli watu wengi wananifuatilia YouTube. Nakuuliza maswali mawili, sio lazima sana, lakini nina sababu ya kuuliza ambayo naijua mimi kidogo. Kitu gani unaweza ukajifunza ikitokea umeambiwa umekuwa mzima? Na kitu gani utajikanya kuwa hutokirudia kama utakuwa mtu mzima, au utajutia au utaona hichi nilichokifanya kilikuwa sio jambo zuri?
Ikitokea nikawa mzima nitakuwa makini sana na afya yangu, kuilinda afya yangu.
Aha, kipindi cha nyuma hukuwa makini ya kulinda afya yako. Mume wako yuko Msumbiji, yuko Tanzania? Mumeo yuko Msumbiji, yuko Tanzania?
Sina.
Hauna mume? Okay. Na una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Au uliwazaje watoto? Au kuna mtu ulikuwa naye, ulikuwaje? Kuna mtu mlikuwa mnaishi naye? Okay. Yeye yuko wapi?
Je, huko Tanzania.
Ah, yeye yuko Tanzania. Hao watoto wote ni wa kwake yeye.
Kila mmoja na baba yake, na wote wako Tanzania. Na wao afya zao zikoje? Au hawajijui wala hujawaambia?
Uko vizuri.
Na wako vizuri? Uliwapima au walijipima?
Sijapima isipokuwa wako vizuri.
Hongera mwenzetu, unamjua mtu yuko vizuri bila kumpima. Msumbiji, mimi na wagonjwa wengi sana Msumbiji sana, yaani wanajiuliza wanajuaje watu wa Msumbiji, wewe umenisaidia.
Mm. Mm.
Hongera.
Asante.
Dawa umetumia siku ngapi dawa zetu? Mwezi na wiki 2 au miezi 3 au miezi mingapi?
Yaani nilianza kutumia tarehe 10 ya mwezi wa kwanza.
Tarehe 10 ya mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo sasa na tangu zimeisha mwanzo wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani. Tarehe ngapi?
Mwanzoni.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 4 jamani.
Tarehe mwanzoni.
Mwanzoni.
Ila kuna kopo moja ambayo limebaki, lile kubwa lile nilishalifungua ila bado sijamaliza lile pale. Kwa sababu ya kusafiri safiri sikuwahi kubeba, maana maandalizi yake mazito, kuchemsha chemsha, kwa hiyo sitaweza kutembea nao. Kopo kama hili hapa.
Swali langu la mwisho, katika kipindi hichi cha muda umetumia dawa yetu na katika kipindi cha miaka 15 ambayo umeishi na VVU, unaweza ukanieleza nini mimi?
Yaani kipindi ambacho nimetumia dawa hiyo ni muda mfupi, lakini hata mabadiliko ya mwili wangu nimeona tofauti. Kwa sababu yaani mwili wangu ulikuwa ni vipele vipele sana, yaani vipele vilikuwa havitoki mwilini, havichelewi.
Mwili wako umepata vipele?
Vipele vipele hivi, lakini toka nimeanza kutumia hii dawa namshukuru Mwenyezi Mungu, sijaona hali hiyo, yaani hata ngozi yangu ile pale najiona vizuri. Tofauti na kipindi kile, yaani vipele haviniishi mwilini.
Haya, hongera sana, Mungu akubariki. Nimekutibu kwa muda huo. Kawe balozi mzuri Msumbiji.